Kwa majina naitwa Irene Otto, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Kiwangwa Sekondari. Na kuhusu kubwa zaidi kuhusu ajali hii ya moto ambayo imetokea shuleni kwetu mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, ambamo ilikuwa mnamo saa 1:30 jioni usiku, ambao tulikuwa tuko prep time. Ni muda wa prep time wa masomo ambao unaisha saa 4. Na kipindi hicho wanafunzi wote huwa tunakuwa juu. Siku ambayo moto ulianza kutokea, wanafunzi wengi walikuwa wameshapanda juu, na pia mimi binafsi nilikuwa niko mazingira ya bwenini kwa sababu nilikuwa na nimechelewa kidogo kula. Kwa hiyo kipindi napanda juu muda huo ambayo ni saa 1:30, niliona dalili au mwanga wa moto ukiwa umetokea bwenini hapa katika bweni ambayo limepata ajali ya moto. Na tulipoona tu tulikuwa wanafunzi kama watano. Kwa hiyo hakuna aliyeamini kwamba ni moto ambao ulikuwa unaendelea huko ndani. Hivyo tulijaribu kuangalia kwa umakini na kujua kwamba ni moto. Kwa haraka haraka tuliita moto kwa kuomba msaada, kwa sababu walimu wote walikuwa hapo juu na baadhi ya wanafunzi wengi walikuwepo hapo juu. Kwa hiyo kwa ndani ya muda mfupi scout, chama cha scout kilikuja na filimbi ilipulizwa, lakini kwa bahati mbaya moto ulisambaa kwa muda mfupi sana, kuanzia kibu ya kwanza mpaka ya tatu. Na kipindi hicho kulikuwa kuna mwenzetu ambaye alibaki ndani, lakini kwa bahati nzuri alitoka baada ya kushtuka kwa mapema moto uliokuwepo ndani. Kwa hiyo mpaka vyombo vya usalama vinakuja, ikiwemo chombo cha polisi na zimamoto. Bahati mbaya bweni lilikuwa tayari limeshapata moto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hatukuweza kwa binafsi kuokoa vitu vilivyopo ndani, japo kwa wakati fulani au kwa kiasi fulani tuweza kuokoa vichache sana, lakini baadhi ya notes nyingi zilipotea na magodoro na vitu ambavyo vilikuwa vinatusaidia kwa shule viliweza kupotea. Lakini tunamshukuru Mungu, vyombo vilipofika vilisaidia kuzima, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa ambao ulisababisha hofu kwa wanafunzi wengi na wengi walionekana kuhuzunika kwa vitu vilivyopotea. Hata hivyo tulikuwa hatuna kitu cha kufanya kwa kuwa muda tayari ulikuwa ushaenda na moto tayari ulikuwa ushaathiri kwa kiasi kikubwa bweni letu. Hata hivyo tunashukuru serikali kwa kuwa imetusaidia kwa namna moja au nyingine, kutupa moyo, kutufariji na kutupa misaada mbalimbali sisi kama kidato cha 4, na imebaki muda mchache sana tumalize. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumetiwa moyo na viongozi, waandishi wa habari, walimu na wote wageni waliokuja kututembelea. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutaendelea kusoma kwa bidii na tutafaulu vyema, ingawaje moto umetuathiri kidogo, lakini tunawaahidi tutarudisha kila kilichopotea, tutaweka akili zetu vizuri na tutasoma kujiandaa na mitihani yetu.
Kwa majina naitwa Aisha Isa Suleiman, ni kidato cha pili katika shule ya Kiwangwa Sekondari. Wakati moto unatokea, nakumbuka nilikuwa dini. Wakati tupo dini tulikuwa tunashtushwa na kelele za watu na kengele nyingi zilizokuwa zikipiga kwamba watu wakisema kwamba moto, moto, moto. Baada ya hapo watu wote tuliokuwa dini tukawa tunaanza kukimbizana tujue ni kitu gani kilichotokea huku bwenini. Baada ya kufika bwenini tumeona kwamba bweni ambalo tulikuwa tukiishi sisi kidato cha pili na kidato cha nne kwamba bweni letu limeungua na moto. Baada ya hapo walimu waliamua kuwasaidia wanafunzi wengine ambao waliweza kupata matatizo. Maana kutokana na mshtuko ule wanafunzi wengi walizimia, wengine wakapata matatizo ya pumu, na wengine mshtuko, pressure na kuzimia. Kwa walimu walishirikiana sisi bega na bega, wakatupa moyo, wakahakikisha kwamba wanafunzi tunakuwa salama. Wakaita jeshi la zimamoto likaweza kufika kwa wakati, likazima moto, ila mali haziweza kusalimika. Ila tunaweza kuishukuru serikali kwa sababu imeweza kutuletea sisi kama sisi watoto wa kike, imeweza kutuletea mahitaji yetu muhimu kama magodoro, taulo za kike, shuka na vitu vingine vingi. Tunashukuru sana serikali.
Kwa majina naitwa Amina Hamisi Rashidi. Wakati ajali ya moto inatokea, mimi ni kidato cha 4 kwanza. Wakati ajali ya moto inatokea, mimi wakati nipo chumba cha dini. Chumba cha dini ilikuwa muda wa saa 1. Baada ya hapo, wakati tunaendelea na masuala ya dini, tukasikia kengele nyingi zikigonga. Wakati watu wakiwa wanasema moto, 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 bweni linaungua. Basi hatuna budi tukashuka chini, wengine wakawa wanalia, baadhi ya watu, kwa ajili madaftari yetu mengi yamepotea, vitu vyetu vingi, material ya kutosha yamepotea. Hata hivyo pia napenda kuwashukuru serikali kwa msaada ambao wametuletea, magodoro, Pedi kwa watoto wa kike, maana sisi watoto wa kike tuna vitu vingi ambavyo huwa tunavihitaji. Pedi, mablangeti, shuka za kutosha. Pia napenda kuwashukuru serikali kwa misaada yao mingi na kwa kutaka kutujengea mabweni mapya. Hilo ndo shukrani yangu kwao. Pia napenda kuambia wazazi wetu kwamba hakuna mtu ambaye amezulika. Wote tupo wazima wa afya na tunaendelea kusurvive, na misaada mingi tunazidi kupokea na inaendelea kuja kama madaftari tushapata. Kwa hiyo nashukuru serikali sana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.